Na bei ya umeme, ndugu zangu wana NEC, hapa Tanzania iko juu. Nchi za Ulaya baadhi wanauza umeme per unit moja kwa 0.15 cents dola. Sisi tunauza kwa senti 11 hadi 12 kwa unit moja. Kwa hiyo hata ukiwa na viwanda, bidhaa zinazozalishwa mle zitakuwa ni very expensive kuliko bidhaa zinazozalishwa kwa umeme mdogo. Na ndiyo maana lengo letu tuwe na umeme wetu. Ndiyo maana tunajenga bwawa la Nyerere umeme, ili tukishaongeza mle bei ya umeme ishuke chini, isaidie wanaoanzisha viwanda kuproduce bidhaa ambazo zitakuwa cheap na ziweze kucompete katika soko la Afrika na soko la dunia. CCM oye! Ndugu zangu, kuhusu sekta ya miundombinu na usafiri na usafirishaji, tutaendelea kuboresha na kuimarisha na kupanua miundombinu ya barabara, reli, maji na anga. Mtandao wa barabara za lami utaendelea kupanuliwa hadi kwenye wilaya, mitaa na vijiji. Hili ndio liwe lengo letu katika miaka 10 inayokuja. Tukamilishe ujenzi wa reli ya kisasa SGR pamoja na matawi yake yote, yaani kwenda Mwanza, Tabora, Kigoma, Isaka na tuunganishe mpaka Kigali. Lakini tufufue pia maeneo mengine, ile ambayo imefika Moshi tutaiendeleza ifike mpaka Arusha, na ile ya Mpanda nayo tuimarishe ili biashara iweze kufanyika kimkakati kwa manufaa ya Watanzania wote. Lengo kuu liwe ni kupunguza na zaidi ya 50% matumizi ya barabara katika usafirishaji wa mizigo kwenye shoroba zote kuu za kati, kusini na kaskazini. Tutaendelea kuboresha na kuimarisha ufanisi wa bandari zetu ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara ili kuongeza ushindani wa bandari zingine pamoja na bandari zetu za Zanzibar na Pemba. Tuimarishe bandari kwenye maziwa ya makuu pamoja na kuongeza zaidi idadi ya meli ili kuimarisha biashara na nchi jirani. Napenda nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi kwa kununua meli mpya ambayo ina operate. Huu ni mfano wa kujitegemea wa kweli. Huu ni mfano wa kujitegemea wa kweli. Kwa hiyo katika mwelekeo unaokuja wanunue meli tena nyingine, ziwe zinazunguka humu baharini, zinakuja zinaenda mpaka Mtwara, zinaenda Moroko, Komoro, zinaenda wapi. Huu ndio utajiri na huu ndio Utanzania tunaotaka. Zanzibar oye! Sheni oye! Ndugu zangu, mambo ni mengi katika sekta ya utalii. Tujiwekee mikakati ya kuongeza zaidi mchango wake kwenye pato la taifa kwa kuboresha miundombinu kwenye vivutio vyetu na kuvitangaza ndani na nje ya nchi, hususan kupitia balozi zetu za nje. Na kwa kweli kipimo kimojawapo cha utendaji kazi wa balozi zetu za nje iwe ni idadi ya watalii anaowaleta nchini. Tujiwekee malengo ya watalii milioni 10 kwa miaka 10 ijayo. Idadi ya watalii Zanzibar imeongezeka na idadi ya watalii Tanzania bara imeongezeka. Safari ya ile ndege inayokuja ilikuwa inakuja mara moja mara mbili, sasa hivi inakuja mara ngapi mheshimiwa? Ile ndege inayobeba watalii kila mara kuja Zanzibar wiki mara mbili sasa. Hali kadhalika tunataka sekta ya mawasiliano itoe mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa. Hivyo hatuna budi kujizatiti na kuhakikisha kampuni zetu ikiwepo kampuni ya TTCL inamiliki angalau 50%. Aidha, tuimarishe usalama Wa mawasiliano na kusimamia sheria za makosa ya kimtandao. Kwa upande wa masuala ya mahusiano ya kimataifa, tutaendelea na sera yetu ya kutofungamana na upande wowote. Tuendelee pia kujenga na kuimarisha uhusiano na mataifa mengine, lakini muhimu zaidi, diplomasia ya uchumi iwe ndiyo msingi wa uhusiano wetu kimataifa. We must determine what we want in relating with other nations. Aidha, tutumie jiografia yetu ya kimkakati na ushawishi wetu wa kihistoria, hususan kwenye ukanda wa kusini, katika kupeleka mbele ajenda yetu ya uchumi na masilahi mapana ya taifa. Katika sekta ya ulinzi na usalama, tuendelee kuimarisha ulinzi na usalama wa ndani na mipakani. Aidha, majeshi yetu ya ulinzi na usalama yahusishwe kikamilifu katika kulinda miradi mikubwa ya kimkakati. Aidha, majeshi ya JKT, JKU na magereza yajihusishe zaidi na shughuli za uzalishaji pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kambi za JKT ziwezeshwe na JKU ziwezeshwe ili kila mhitimu wa kidato cha sita apate fursa ya kupata mafunzo ili kujenga uzalendo na moyo wa kujitolea. Vile vile kila gereza liwe na shughuli ya mahususi ya uzalishaji kama vile kilimo, ufugaji, uvuvi, ufundi au viwanda kulingana na maeneo na fursa zilizopo. Wafungwa wote wafanye kazi ili wakidhi mahitaji yao na kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wajumbe, natambua kuwa majadiliano hayo ya leo ni ya siku moja na mtakuwa na masuala mengi ya kujadiliana. Hivyo nisingependa kutumia muda wenu mwingi kwa kutoa hotuba ndefu. Lakini kama nilivyosema hapo awali, NEC ni chombo kikubwa sana cha maamuzi. Mnapojadiliana na kufikia maazimio kuhusu mwelekeo wa sera ya CCM kwa miaka 10 ijayo au ilani ya 2020-2025, mnaamua pia kuhusu mustakabali wa taifa letu. Hivyo mtangulizeni Mungu na kuliweka mbele taifa letu ili tufikie mustakabali mwema. Baada ya kusema haya, sasa ndugu zangu, nafungua rasmi kikao cha majadiliano ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Nawatakia majadiliano mema na maazimio mema. Mwenyezi Mungu awasimamie na wabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi daima! Asanteni sana na washukuru sana.